Marudio ya michezo ya shule za upili kati ya Kakamega High almaarufu kama Green Commandos na wahasimu wao wa jadi Musingu the Scorpions ilichezwa katika uwanja wa shule ya upili ya wavulana ya Shavakali katika kaunti ya Vihiga, iliyoshuhudia vita vikali kati ya wachezaji, mashabiki na refari Nyabera Libesa kutokana na uamuzi wake uliokumbwa na utata. Vita vilianza baada ya Nyabera kumpa mchezaji wa Green Commandos kadi nyekundu na baadaye kuifutilia mbali baada ya mashabiki kuonekana kutoridhishwa na uamuzi wake. Timu hizi zimekuwa na kesi mara kadhaa huku kwenye mahakama mjini Kakamega, ambapo kila timu imekuwa ikikata rufaa kutokana na suala la udanganyifu wa miaka mingi katika maamuzi. Licha ya Musingu kupatikana na makosa ya kuwatumia wachezaji wasiofaa, walipewa nafasi ya kurudia mechi yao na vilevile Kakamega, na walishinda kwa bao 1 bila jibu.
Mpira si vita, because what we have witnessed here, a red card was given, alafu tena ikakuwa withdrawn because of the pressure of the fans. There's something which we are not teaching our players. Lazima tuwafunze morals. They'll not just play in school, they'll play in Europe. So if you're not disciplined, the chances that you can survive in a league where there's a lot of high discipline ni ngumu sana. So nashukuru tu vijana wangu wa Musingu Scorpions wamepitia mambo mengi. Wakienda region, sisi ndio champions. Tulinyang'anywa trophy ya kuwa county champions because of the complaints from Kakamega High School. Sisi kama shule hatuna shida na Kakamega High School. Tomorrow I was in Kakamega, I'm in Musingu. I might go back or I can be wherever. So it's not a matter of war. Ni game tu. Game ikiisha, it should unite us, ituweke pamoja.